Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya Jumatano ya leo ambayo Baba umetupa ili twende tukakutumikie. Tunakushukuru Mungu ambaye umetulinda na kututunza usiku mzima. Tunakushukuru Baba yetu uliyetujalia neema na rehema ili Baba tuweze kupata neema ya uzima wako siku ya leo. Ninakushukuru kwa neema yako ya wokovu, ninakushukuru kwa neema ya afya. Kama si wewe Mungu, tusingekuwa hapa tulipo. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi usiku mzima, tusingekuwa hapa tulipo. Lakini kwa neema yako tuko hivi tulivyo, na tuna kila sababu ya kulitukuza na kulihimidi jina lako, wewe Mungu unayetenda mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yetu. Baba, tunakutukuza. Ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari majira haya na wakati huu. Ninakuja pamoja na watoto wako hawa, wanawake na wanaume, tukiomba damu yako mwana-kondoo ituoshe na kutusafisha katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu. Tunatamani kwenda kusikia kutoka kwako Baba asubuhi ya leo, ili Mungu tukaweze kuponywa. Nawe Kristo uko tayari kwenda kutusemesha ili tukaweze kutulia katika mapenzi yako, tukijengwa na kusaidiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, siku ya jana nilizungumza njia 5 za kutusaidia kuepuka kuanguka kwenye zinaa. Na neno la Mungu lilituonya kwa ukali kweli kweli namna ambavyo tunapaswa kujiepusha na zinaa, namna ambavyo tunapaswa kujiepusha na uzinzi na uasherati na kila aina ya uchafu ambao upo katika dunia hii. Kuna uchafu mkubwa sana kwa habari ya zinaa unatembea juu ya uso wa dunia na umesambaa mpaka kwenye kanisa. Na wakati mwingine ni aibu kuyasema haya, lakini ili tuweze kuponywa, ninasadiki ndio maana Roho Mtakatifu amezungumza na sisi. Nilipata shuhuda jana za baadhi ya watu wakitoa ushuhuda namna ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza nao kupitia neno la jana, na mimi nikamtukuza Mungu. Ninasadiki vivyo hivyo pia ya kwamba Jumatano ya leo kuna mtu Baba anazungumza naye, anataka amsaidie kutoka kwenye shida hii ya zinaa. Zinaa ni moja ya roho ambayo imeangamiza kanisa, imeangamiza watu wa Mungu. Zinaa ni moja ya shida ambayo imeua huduma za watoto wa Mungu. Na ninataka nikakusaidie vijana wa kike na wa kiume mnaonisikiliza, watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume mnaonisikiliza, ninatamani uweze kupokea hiki kiweze kusaidia kusimama vizuri kwenye huduma. Natamani iweze kusaidia mpendwa wangu. Waefeso sura ile ya 5, tutasoma mstari ule wa 4, mstari wa 3 na ule wa 4. Biblia inasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Zinaa sio namna ambayo mpendwa wangu Mungu ametuumba sisi tuishi kwayo. Sio namna ambayo Mungu ametuumba sisi tuweze kuishi kwayo. Mungu kuna namna nzuri ametuumba tuishi maisha ya utakatifu kama kanisa, tumpe Mungu utukufu anaostahili kupitia kwenye miili yetu. Kwa hiyo ninatamani sana kukusaidia katika eneo hili ili Mungu aweze kukusaidia. Na leo sijui nitazungumza sababu ngapi, lakini ninataka nikuletee sababu 15 Kwa nini haupaswi kuendekeza zinaa. Sababu 15 kwa nini haupaswi kufanya zinaa. Sababu 15 kwa nini haupaswi kufanya zinaa. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni kwamba zinaa ni uasi. Hii ni sababu ya kwanza kwa nini hatupaswi kufanya zinaa kwenye maisha yetu ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ni uasi dhidi ya Mungu. Kwenye Samueli ya kwanza sura ya 15 mstari wa 22, Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Mpendwa mwana wa Mungu, sote tunaelewa juu ya majaribu yanayotokana na zinaa. Yapo kwenye dunia. Hata sisi watumishi wa Mungu wanangu, tunajaribiwa kwenye zinaa. Tunajaribiwa na sisi tuna miili ya damu na nyama, tunajaribiwa. Kwa hiyo ninapozungumza jambo hili, ninazungumza kwa ajili yetu sote kama kanisa, kwa ajili ya watumishi wa Mungu na kwa ajili ya wote ambao inawezekana hawasimami kulisimamia kundi. Wote ni watumishi wa Mungu, tunapaswa kujua. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwamba kipaumbele cha kwanza na cha hali ya juu kwa kila mshirika kwenye kanisa ni namna ambavyo anapaswa kujifunza kumtii Mungu. Kama wewe humtii Mungu, maana yake umesimama kwenye nafasi ya kupoteza. Utii maana yake ni nini? Utii maana yake ni kufanya kile ambacho Mungu anataka tukifanye. Na anasema utii ni bora kuliko sadaka. Utii ni bora kuliko sadaka. Kwa unaweza ukaamua wewe mwenyewe kuamua kukaa kwenye eneo gani. Watu wengi wanapokuja kanisani wanaweka sadaka zao mbalimbali, wanatoa mafungu ya 10, wanatoa sadaka za shukurani, wanatoa sadaka za Injili, wanatoa sadaka za malimbuko, wanainua mikono yao kumwabudu Mungu aliye hai. Unampa Mungu sadaka za sifa za midomo yako, lakini Mungu hapendezwi na hivyo vitu vyote ukilinganisha na utii wako katika mambo yako ambayo unayafanya. Nena na sadaka ya mamilioni yako, lakini kama wewe sio mtii mbele za Mungu, sadaka zako ni zile zenye masikio. Sadaka zako hazina maana yoyote. Sadaka zako hazina maana kwenye maisha yako, haiwezi ikakusaidia. Kwa upumbavu ambao dunia ya leo umedanganya kanisa, wengi tumeweza kudanganywa ya kwamba hii ni amri ambayo imepitwa na nyakati, lakini neno la Mungu halibadiliki. Biblia inasema Yesu Kristo akatoa tamko akasema, mambo yote yatapita, lakini neno lake haliwezi likapita. Watoto wa Mungu lazima tujifunze namna ya kutembea vizuri na Mungu katika mahusiano yetu kwa uzuri na usafi kabisa juu ya miili yetu. Sisi kama watoto wa Mungu tunapaswa kumtegemea Mungu, na Mungu pekee anaweza kutubariki kwa jinsi ambavyo tunatembea kwa utii. Tukiamua kutokumtii Mungu, maana yake tumemdhalau, na sifahamu tu ni aina gani ya mahusiano sasa utakuwa nayo na Mungu kama unamdharau. Tusipomtii Mungu, tunajikuta tunakaa kwenye laana kwenye maisha yetu. Baadhi ya watu wamelalamika kuhusu namna ambavyo wameishi maisha yao kwa sababu hayakuwa ya kumpendeza Mungu. Imegharimu maisha yao kwa kiwango kikubwa sana. Mpendwa mwana wa Mungu, ukweli ni kwamba ni bora kumtii Mungu kwa sababu haikugharimu kitu, haikupotezei chochote. Jifunze kumtii Mungu kwenye maisha yako. Kwa jinsi ambavyo unasikiliza jambo hili, Hebu anza kujifunza namna ya kumtii Mungu katika amri ambazo anatupa. Inalipa kumtii Mungu, lakini ni hasara kuto kumtii Mungu. Ni ghali mno kuto kumtii Mungu. Inatugharimu kuto kumtii Mungu kuliko tunavyomtii Mungu. Sababu ya pili, mpendwa mwana wa Mungu, sababu ya pili ambayo ninataka niseme leo, kwa nini unapaswa kujifunza kuepukana na zinaa ni hii. Sababu ya pili ni kwamba zinaa huwa inaharibu roho zetu. Zinaa huwa inaharibu nafsi zetu. Zinaa huwa inatuharibu katika hali yetu ya ndani ya mioyo yetu. Mithali sura ile ya 6, ukijifunza ule mstari wa 32, Biblia inasema hivi, maana Mithali sura ya 6 mstari ule wa 32, Biblia inasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Hivi ndivyo ambavyo Biblia inazungumza, tena kwa lugha ambayo haipepesi macho kabisa. Inasema azinie na mwanamke afanya hana akili. Kwanza inasema hana akili, lakini pia afanya jambo ambalo linaharibu nafsi yake. Mpendwa mwana wa Mungu, tunayo nafasi ya kuamua kuwa watu wenye akili, kuwa watu wenye ufahamu au la. Tunapojikomiti kwenye zinaa, tumekubali kuwa watu ambao hatuna ufahamu, tumekubali kuwa watu ambao hatuna akili ndani yetu. Lakini zaidi ya yote, tunapokuwa tunafanya hivyo, tunakuwa tunaharibu nafsi zetu. Tunaharibu nafsi zetu. Maana yake ni nini? Maana yake zinaa huwa inaacha madhara kiroho, kama ilivyo dhambi nyingine yoyote. Dhambi yoyote huwa inaacha madhara kwenye roho zetu, huwa inaachilia madhara, huwa inaachilia madhara. Mtu yeyote ambaye anajihusisha na mambo ya zinaa, siku zote huwa inamwathiri kiroho, inaacha athari kubwa kiroho. Unaweza usielewe kwa wakati huo, lakini unakuja kuona athari baada ya muda. Baada ya muda unaanza kuona mbona kuna vitu vinapungua ndani yangu. Kama ulikuwa mwombaji, unaanza kuona mbona kama juhudi yangu ya kuomba inapungua. Kama ulikuwa ni mshuhudiaji, unaanza kuona mbona kama kuna kitu kinapungua ndani yangu, mbona kama kuna kitu kinapungua, mbona kama kuna kitu kinapungua, mbona kama kuna kitu kinapungua. Zinaa huwa inaacha athari kwenye roho zetu, sio tu kwenye miili. Maana Biblia inasema kwamba tunapokuwa tunafanya zinaa tunaharibu miili yetu, lakini sio tu kwenye miili, hata kwenye roho zetu yako madhara makubwa ya kiroho ambayo huwa yanawatokea watu wanapokuwa wameanguka kwenye zinaa. Nilizungumza siku ya jana, usifikiri ni kazi rahisi kuanguka kwenye zinaa uweze kurudi kwenye nafasi yako ya kiroho ambayo Mungu anakupa kumtumikia. Ukiwa kwenye level fulani ya kumtumikia Mungu, ukianguka kwenye zinaa, usifikiri ni kazi rahisi kurudi mahali pale ambapo Mungu alikuwa amekuweka. Ni gharama kubwa mno, ni mzigo mkubwa mno, ni mzigo mkubwa mno. Mpendwa wangu, jifunze kumtii Mungu, usipate madhara ya kiroho kwa sababu ya kutokumtii Mungu, kwa sababu ya zinaa. Mpendwa mwana wa Mungu, unaelewa kabisa kwamba kwa sababu ya zinaa inakusababisha wewe uweze kurudi nyuma, uweze kuanguka. Mpendwa wangu, makusanyiko yetu ya Jumapili, kuna watu huwa wanakuwa wanakaa kanisani wakijua hakika ni kipi walichokifanya usiku. Mtumishi wa Mungu mmoja anahudumu kwenye kundi fulani la uimbaji mahali fulani, akawa ananipa ushuhuda. Siku moja amewahi zake, anawahi kwenda ibadani, akapita karibu na hoteli, kanisa lao liko karibu na hoteli fulani kama mita 200 hivi. Anapita karibu na ile hoteli kuelekea kanisani, ghafla anamuona mmojawapo wa waimbaji wenzie anatoka kwenye ile hoteli majira yale ya asubuhi akiwa na mwalimu wao. Wanatoka hotelini, mwalimu wa kiume, huyu mwimbaji ni wa kike. Wanatoka hotelini saa 12 kasoro, wanatoka hotelini. Na anasema akataraji kwamba kwa hofu ya Mungu ya kawaida kabisa asingetaraji kuona wale watu wanakuja kanisani. Wale watu wamekuwa wakilalamikiwa kama ni watu ambao wanafanya zinaa kwenye kundi. Na kwa hiyo siku ile akajionea yeye mwenyewe kwa macho yake. Mpendwa wangu, jambo lililo la kushangaza sana, aliwaona wale watu wanakuja kanisani kukaa na kuabudu na kulidi kabisa. Kwa unaweza ukaona kuna watu wanakuja ibadani, wanajua walichokifanya usiku, wanajua na wanakuja kabisa na mioyo yao ina furaha kabisa. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna baadhi ya watu makanisani huwa wanakuja makanisani tena kwa upumbavu kabisa, wanakuja na maboyfriends wao au magirlfriend, wanakuja kukaa nao. Mchungaji anaweza asijue nini ulichokifanya. Mchungaji anaweza asijue mahusiano yenu, kwa hakika anaweza asijue. Mwenyekiti wako wa vijana anaweza asijue. Mwenyekiti wa kina mama anaweza asijue. Mwenyekiti wa baba anaweza asijue mahusiano yenu. Lakini Mungu aliye hai anajua. Mungu aliye hai kama ishivyo anajua. Mnaweza mkashikana mikono kanisani, mchungaji anaweza kakushika mkono, asiweze kujua, asiwe hata na neno la maarifa kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kutenda dhambi, unaweza ukaendelea kutenda dhambi. Lakini ninataka uelewe mpendwa wangu, taratibu inakuwa inakuua. Dhambi ya zinaa taratibu inaendelea kukua. Watu ambao waliendekeza dhambi ya zinaa iliwaua taratibu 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 taratibu, na mwisho wa siku wakawa pagani kama wa kawaida kabisa. Kama ulikuwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya kuendekeza zinaa, zinaa huwa inaua huduma taratibu taratibu, hata ujue, inaua taratibu, inaua taratibu, inaua taratibu, inaua taratibu. Mwisho wa siku unajikuta umebaki kama koti tu, umebaki kama koti tu. Kwa uzoefu ambao Mungu amenipa neema ya kuelewa kwa habari ya kazi ya Mungu na zinaa katikati ya kanisa, nimekuja kuelewa ya kwamba kama kuna kitu ambacho tunapaswa kukikimbia kama neno la Mungu ya kwamba tuikimbie zinaa, basi tunapaswa kujiepusha sana na zinaa. Wakati watoto wa Mungu wanapoanguka kwenye zinaa, mara nyingi maisha yao huwa yanabadilika. Na ninaweza nikakupa shuhuda nyingi sana. Ninaweza nikakupa shuhuda nyingi sana. Nilikuwa na binti yangu ambaye wakati tunaanza kufahamiana tukawa tumetengeneza kundi na partnership nzuri sana ya kihuduma. Na katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, ghafla sana alipoanguka kwenye zinaa, jambo la kwanza ambalo alilifanya, mawasiliano yangu na yeye yalikatika. Kila ukimpigia simu hawezi kupokea, kila ukimtafuta hawezi kujibu, ukimtumia message hawezi kujibu. Na mimi nikashangaa. Alikuwa ni mmojawapo wa watu ambao tulikuwa tunawatumia mafundisho ya neno la Mungu kila siku, na mimi sikuchoka, nikaendelea kumtumia mafundisho siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku, miaka na miaka. Siku moja baada ya miaka miwili, baada ya miaka miwili ndipo yule mtoto aliponipigia akilia kwa machozi, akilia kwa machozi, akitubu kwa ajili ya anguko ambalo alilipata. Lakini unaweza ukaelewa kwamba aliangukaje. Alianguka na kijana mwenzie ndani ya kanisa. Na unaweza ukaona namna ambavyo kanisa la Mungu tunakabiliwa na changamoto kubwa sana. Kwa kweli, kama watumishi wa Mungu na wachungaji, tunapaswa kujua namna nzuri ya kuwasaidia vijana hawa waishi maisha ya utakatifu yenye kumpendeza Mungu. Akanieleza na mimi nikaelewa, nikakaa naye, nikamwombea, akatubu, anaendelea kumtumikia Mungu of course mpaka leo. Lakini unaweza ukajua kwamba mtu anapoanguka kwenye zinaa, aina ya mwenendo wa maisha yake huwa inabadilika.
Utaweza kuona namna ambavyo ataanza kuwakimbia wapendwa. Akiitwa kwenye huduma unaweza kumuona anavyokuwa anakimbia. Kama alikuwa na huduma, unaona anavyoanza kuikimbia huduma. Unaweza ukamwona namna ambavyo mtu anakosa amani. Unamwona mtu jinsi ambavyo anakosa nguvu. Alikuwa mwombaji lakini sasa hana nguvu tena. Alikuwa mtu mwenye ushuhuda, anashuhudia watu Injili, lakini sasa nguvu hiyo hana tena. Mpendwa, mtoto wa Mungu anapoanguka kwenye zinaa, huwa anguko la uharibifu linaanza kazi mara moja. Mtu anapoanguka kwenye zinaa, anguko la uharibifu kwenye nafsi yake huwa linaanza kutenda kazi mara moja. Linaanza kutenda kazi mara moja. Angalia ndani yako, utaweza kugundua kama umeanguka kwenye zinaa. Utaweza kugundua kwamba ni nyakati hizi ambazo hata huna heshima kwa mchungaji wako, huna heshima kwa viongozi wako wa idara. Siku hizi unajifanya mjuaji mno, unajifanya kujua mno, kumbe umekwisha kuanguka. Anguko lako linatenda kazi katika ulimwengu wa roho kwenye nafsi yako. Unapoanguka kwenye zinaa na usipokubali kutubu, anguko lako linaanza kutenda kazi. Uharibifu unaanza kutenda kazi mara moja, na matokeo yake unajikuta katika wakati mgumu sana. Ninakuombea neema ya Mungu kwamba kwa neno hili ambalo Bwana amenituma niseme na wewe, Mungu akusaidie kuinuka. Ewe mtumishi wa Mungu ambaye ulikuwa umeanguka kwenye zinaa, Bwana anasema na wewe. Bwana anasema na wewe. Kama kuna eneo ambalo Roho Mtakatifu anapaswa kuturehemu na kutusaidia watumishi wa Mungu, ni eneo la zinaa. Makanisa yamekufa kwa sababu ya watumishi wa Mungu kuanguka kwenye zinaa. Fellowships zimekufa kwa sababu ya viongozi wa fellowship kuanguka kwenye zinaa. Kwaya zetu hizi ndio siseme zimeanguka kwa sababu ya walimu wetu na wenye viti wa makundi yetu ya uimbaji wameanguka kwenye zinaa. Ni ngumu sana kuanguka kwenye zinaa halafu usipotubu utegemee kuliongoza kundi unaloliongoza lifike mahali ambapo Baba wa mbinguni anataka ufike. Ni ngumu, it's almost impossible. Ni kama haiwezekani kabisa kuliongoza kundi kama wewe mwenyewe hujatubu. Ni ngumu sana mpendwa wangu, na Baba yangu aweze kutusaidia kwenye nyakati hizi ambazo tunahitaji sana viongozi wa kanisa ambao ni vijana. Tunahitaji neema ya Mungu ya kutusaidia kuishi maisha ya utakatifu yenye ushuhuda, yenye kumshuhudia Kristo, na Baba aturehemu tu. Asubuhi ya leo ninataka nikaombe rehema pamoja na wewe. Ninataka nikaombe rehema pamoja na wewe kwa jinsi ambavyo zinaa imeharibu kanisa. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, ninanyenyekea mikononi mwako, ninaomba uturehemu kama watoto wako ambao unatupenda kwa upendo wa upeo. Baba, ninaomba uturehemu kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Baba, ninaomba utusamehe. Mungu wangu, ninaomba uturehemu kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Turehemu kwa sababu ya zinaa. Baba, ninaomba uturehemu kwa sababu ya zinaa. Zinaa imetuharibu kama watumishi wako. Zinaa imetuharibu kwenye makundi yetu, kwenye praise team zetu, kwenye kwaya zetu, kwenye makundi yetu ya fellowship. Tumeona zinaa jinsi ambavyo imeangusha huduma. Tumeona jinsi ambavyo zinaa imeangusha watumishi wa Mungu. Baba, ninaomba uturehemu kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, kwa niaba ya watumishi wako, mitume, wachungaji, walimu, wainjilisti, manabii, viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa na mashemasi. Baba yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya watenda kazi. Neno lako linasema, enyi mbebao vyombo vya Bwana, iweni watakatifu. Unataka Baba tuishi maisha ya utakatifu yenye kukupendeza wewe. Tutakuwa watakatifu kwa kuwa Bwana wewe ni mtakatifu. Ninaomba rehema Bwana, uturehemu Mungu wetu. Baba, ninaomba uturehemu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Baba uturehemu. Mungu wangu, ninaomba uturehemu. Baba, ninaomba uturehemu. Kristo, ninaomba uturehemu. Mungu wangu, ninaomba uturehemu kwa sababu ya zinaa. Ninaomba Baba uturehemu kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Ninaomba Baba uturehemu katika jina la Yesu Kristo, tuoshe na kututakasa. Ninaomba Baba ulioshe na kulitakasa kanisa lako.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Mungu wangu na Baba yangu tuoshe katika jina la Yesu, utusafishe. Neno lako linasema wewe huwezi ukabeba kanisa lenye kunyanzi, lazima utaliosha kwa damu yako na kulitakasa. Nami ninaomba Baba ukalioshe kanisa lako, utuoshe kama kanisa lako, utusafishe kama watoto wako, tuweze kuishi maisha yenye kupendeza wewe, yasiyokuwa ya zinaa. Kwa sababu ya zinaa watu 24,000 walikufa siku moja. E Bwana, ninaomba uturehemu. Baba, ninaomba uturehemu, nasi tusije tukaangukia kwenye kadhia hiyo. E Bwana, ninaomba uturehemu Kristo, utusaidie Bwana wa mabwana, utusaidie Mungu wa miungu, utusaidie Mungu mtakatifu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba uturehemu, tujalie neema ya kusimama katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Baba, ninamleta mtoto wako huyu ambaye alikuwa ameanguka kwenye zinaa na anataka kufanya toba ya kweli asubuhi ya leo. Mpendo wangu ambaye unatamani kufanya toba ya kweli, ninatamani kukusaidia. Umeanguka kwenye zinaa, lakini unasikia sauti ya Mungu akizungumza na wewe na unatamani kusimama tena. Hebu ungana pamoja na mimi kwa ajili ya kumwambia Mungu sala hii. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimeanguka kwenye zinaa. Baba, ninaomba unirehemu. Baba, ninaomba unirehemu. Nisamehe uovu wangu, nisamehe makosa yangu, nisamehe na dhambi zangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala tena. Ninaweka wakfu mwili wangu kukutumikia wewe tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Hongera, hongera kwa kuungama maungamo haya pamoja nami. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kukuombea baraka kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano leo. Baba na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuliwa, ninakutukuza Mungu mkuu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba unatenda katikati yetu. Baba, ninakutukuza kwa uaminifu wako. Ninakutukuza Mungu wa miungu kwa pendo lako. Na ninamuinua mtoto wako huyu kwa damu ya mwana kondoo, nikiomba nguvu yako Baba iwe juu yake. Nikiomba rehema zako Baba ziwe juu yake. Katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea neema tena ya kusimama imara. Ninamwombea neema ya kuinuka tena. Mwenye haki wako huwa anaanguka mara saba, lakini Bwana huwa unamuinua. Na mimi ninamwombea neema ya kuinuka tena. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ninamtakasa roho, nafsi na mwili wake. Mpe neema tena ya kusonga mbele kutumikia wewe. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Mbariki siku hii ya Jumatano wale wanaopenda kuingia na kutoka. Mbaraka wako uwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.